Ligi mambo vipi?
Inapendeza kama unavyoiona.
Upo kileleni pale mwa msimamo wa ligi.
Hata ukiumwa UTI utajisikia hamu ya kula tu. Yaani Simba hii saizi hata kama una typhoid, una malaria, una UTI utapona tu.
Mechi mbili?
Baya ubaya uwe haina baya.
Mechi mbili hizi.
Kwanza tumetoka pre-season mpaka saizi tumepoteza na wakubwa wenzetu, yani kwa wakubwa tunafanyeje? Toka pre-season mpaka tulivyotua tu jiji la lawama au toka huko tuko toka Misri mpaka sasa tukaangalia tumepoteza na wakubwa wenzetu, ndio wakubwa wenzetu.
Unamaanisha nini kwa unaposema wakubwa wenzetu?
Ni kwamba wako vizuri kama sisi, wana mbinu kama sisi.
Tabora na Fontaine.
Hao wadogo wadogo hawezi kunisumbua. Yaani mpaka interview yangu moja nisha kuongeaga. Yaani kama Young Africans kapata tabu kujifunga goli moja au waliobakia wengine ninachukua pointi tatu tatu mpaka kieleweke. Mechi ya FA tuko Estadio Benjamin William Mkapa, nishaye kufanya interview nikawaambia Young Africans mwenye kikosi bora, mwenye timu ambayo yenye muunganiko kapata tabu kujifunga goli moja ndo la kimagumashi. Hawa wengine nahakikisha anapochukua pointi tatu tatu kila mechi. Nikiangalia confidence ya wachezaji wangu bado kuna muunganiko ulikuwa tujaupata. Nikiangalia kocha wangu Fadlu Davids, nikiangalia tumechukua ma MVP kila nchi wana uwezo, tukachukua wachezaji bora Tanzania kwa kila timu tumechukua. Kwanza niwape hongera viongozi wa Simba Sports, mwekezaji Mohamed Mo Dewji akiwa na mwanajeshi wake Clatous Magori ambaye ana baya kwanza kwenye usajili, yeyote anomtaka atampata. Ndio alipumzika kidogo, lakini kwa sasa kaanza kutugea burudani yetu kwenye usajili uliopita msimu huu, baada ya kuona tumetukanika wana Simba, brandi kubwa, brandi ilikuwa imepotea, wakakisha Simba brandi kubwa. Kwa nini? Tunarudi kwenye wakati wetu, wamefanya usajili wao, tumerudi kwenye timu yetu. Mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wametulia, wamekijua wanachokitafuta nini.
Sawa sawa. Jean Ahoua pamoja na Mukwala unawazungumziaje leo hii kwa performance ambayo wameionyesha?
Performance yao mpaka saizi wameonyesha asilimia 50, lakini bado kuna vitu wanavyo ambavyo vimesababisha Simba Sports tuwaamini, kuwapa mahela, kuwapa mabilioni Charles Ahoua na Steven Mukwala. Yaani bado nyama iko chini kula mtori.
Bado sana.
Yaani kuna muda hata ukiumwa na mbu itakuwa unalala usingizi kwa ajili ya Simba. Yaani ile biliani ndio ni dogo mdogo saizi. Kama football uliangalia mechi, ukiangalia mechi ya na Coast kuna utofauti, mechi ya Yanga kuna utofauti. Tumekuja Tabora kuna vitu vimekuja. Ukiangalia Fountain Gate leo, yani kuna vile vitu unaona kabisa Simba hawa, Simba hawa. Ile namsaka mke wangu, namsaka mke wangu, hapa yupo, hapa yupo. Umeona kabisa Fadlu Davids tayari timu yetu na mashabiki wa Simba zetu tuna uvumilivu. Tumekipanga msimu hata tukose ubingwa. Lakini combination ya timu yetu tunavyoiona kwanza kwa goalkeeping Kamara, Masita defender wakiongozwa na Che Malone, midfield wakiongozwa na Mazambo, mtu mmoja ana hatari sana. Anapiga pasi huku anacheka. Ogopa kwenye mpira uko na midfield inapiga pasi huku inacheka. Yaani kwamba bado ina vitu bado havijaonekana. Yaani uko na midfield inapiga pasi huku anatembea huku anatabasamu anacheka. Yaani kwamba nyinyi bado mnapiga nizuia na bado ninavyo.
Yusufu Kagoma leo mechi yake ya kwanza umeona ameingia tu anasababisha goli. Unamzungumziaje nyota huyu? Jana Mwigulu Nchemba, waziri huyu mheshimiwa akamwandikia waraka mrefu kweli kweli.
Ni midfield ambayo alikuwa anamtamani Yusuf Kagoma akiwa na national team, akiwa na timu yake ya kule. Yaani alikuwa anamtamani. Kwa nini? Viongozi wa Simba muone kweli, viongozi wa Simba kama maoni mwangu walikuwa wameingia, wamepambana. Yusuf Kagoma pamoja Simba Day tujamuona, FA tujamuona, mechi ya kwanza ligi kuu Tanzania bara tujamuona. Leo alivyoingia kama kashacheza mechi tatu na wenzie, anapiga kushoto kulia, juu chini, juu chini. Simba Sports msimu huu hatujabahatisha. Yule ubaya ubwela, tuna jambo letu.
Hamshuki kileleni.
Hatuangalii nani kashinda, tunachoangalia tushinde mechi zetu.
Tunachoangalia msimu huu, nani kashinda nani kafungwa. Simba Sports tunachohitaji kushinda mechi zetu, wachezaji wapambane. Mashabiki wa Simba tuna kiu ya kuchukua ndoo msimu huu.
Asante sana.
Pamoja zaidi.